Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tulishuhudia sakata la Ibraah kuondoka katika record label ya Konde Gang inayosimamiwa na msanii Harmonize. Lilikuwa ni sakata kubwa sana, na msanii Ibraah alipitia mambo mengi sana magumu kwa msanii Harmonize mpaka ameamua kuachana na record label hiyo. Basi kuna mambo mengi sana ambayo ameyavumilia katika record label hiyo ya Konde Gang, na Ibraah aliwahi kuongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba tangu ajiunge katika record label ya Konde Gang bana hajawahi kufanya show ambayo inafika bilioni 1. Yeye anafanya chini ya bilioni 1 siku zote na hajawahi kufika hata milioni 2. Sasa unaweza kuona ni kwa namna gani msanii Harmonize hajawahi kabisa kuwafikiria wasanii wake ambao wapo katika record label yake ya Konde Gang. Yeye anajifikiria binafsi tu, lakini pia msanii Ibraah aliwahi kuongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba msanii Harmonize amekuwa akijifikiria yeye binafsi, lakini pia amekuwa ni msanii ambaye ana ubinafsi fulani hivi na wala sio msanii wa kuwabusti wasanii wake ili mradi tu waweze kufika mbali zaidi. Lakini pia tunaweza kusema tunamshukuru sana msanii Harmonize kwa kipindi hichi, baada tu ya kuamua kuachana na Ibraah bila kulipa kiasi cha aina yoyote. Basi unaweza kuona ni kwa namna gani ameamua kusamehe lile deni ambalo alidai alikuwa anamdai Ibraah, deni la bilioni 1. Sasa ishu kubwa unaambiwa msanii Ibraah kwa sasa hivi anaangalia record label ambayo iko vizuri ili mradi tu aweze kujiunga nayo. Lakini siku ya leo Mwijaku ametufumbua macho na kutuonesha ni kwa namna gani Ibraah pamoja na msanii Diamond Platnumz waliwahi kuwasiliana, lakini pia ule mkataba ambao kipindi kile msanii Diamond Platnumz aliuvujisha kwenye mitandao ya kijamii na kuonesha waziwazi kwamba kuna msanii ambaye tayari amekwisha sign katika record label yake ya WCB Wasafi. Bana, msanii huyo unaambiwa ni Ibraah. Kipindi ambacho Ibraah alikuwa bado yupo katika record label ya Konde Gang, basi unaambiwa hicho kipindi alikuwa anawasiliana sana na msanii Diamond Platnumz na kumueleza matatizo ambayo anayapitia katika record label ya Konde Gang, ili mradi tu waweze kumsaidia. Na unaambiwa msanii Diamond Platnumz kwa kipindi kile alimsaidia sana msanii Ibraah, lakini pia alihitaji aweze kuwasiliana naye zaidi, na Ibraah unaambiwa alisaini mkataba katika record label ya WCB Wasafi kabla ya kuvunja mkataba katika record label ya Konde Gang. Sasa unaweza kuona ni kama vile msanii Diamond Platnumz aliingilia kati ya msanii Ibraah pamoja na msanii Harmonize, kwa sababu unaweza kuona Ibraah aliona kabisa record label ya WCB ni record label ambayo inafanya vizuri, lakini pia ni record label ambayo inawainua wasanii kwa kiasi kikubwa sana. Na ukiangalia msanii Ibraah ana kipaji kikubwa sana, lakini hajawahi kupata mafanikio kabisa tangu ajiunge katika record label ya Konde Gang. Sasa Mwijaku anakuambia ule mkataba ambao msanii Diamond Platnumz aliwahi kuvujisha kwenye mitandao ya kijamii, basi ule mkataba ni mkataba ambao Ibraah tayari alikwisha sign katika record label hiyo ya WCB Wasafi, na siku si nyingi Ibraah atatangazwa kama msanii mpya wa record label hiyo ya WCB Wasafi. Lakini pia ikumbukwe wazi mwaka huu msanii Diamond Platnumz aliahidi kuwasajili wasanii 9 waendelee kuongeza nguvu kazi katika record label yake ya WCB Wasafi, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wanaondoka katika record label hiyo kama msanii Lava Lava, msanii Mbosso Khan. Hawa ni wasanii ambao wanaondoka katika record label hiyo ambayo walikuwa wanaendelea kuipa nguvu hiyo record label ya kuitwa record label kubwa sana hapa nchini Tanzania. Na ndani ya mwaka huu msanii Diamond Platnumz anaendelea kuwasajili wasanii wapya katika record label yake. Lakini pia unaambiwa hivi karibuni msanii Diamond Platnumz atatangaza waziwazi ujio wa Ibraah katika record label yake ya WCB Wasafi. Unaweza kuona bana msanii Diamond Platnumz ni kama vile amelamba dume, kwa sababu unaweza kuona msanii Ibraah ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na ni msanii ambaye anajituma kwa kiasi kikubwa sana, na atakapoingia katika record label hiyo ya WCB Wasafi basi atapata mafanikio makubwa sana, tofauti na kule ambapo alikuwepo kwa msanii Harmonize ambaye alikuwa anawaacha wasanii wake wajibusti wenyewe, lakini pia wajipambanie katika kazi yao ya sanaa wenyewe. Basi unaweza kuona kutakuwa na tofauti kubwa sana ya msanii Ibraah baada tu ya kujiunga katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Ni taarifa za Mwijaku ambazo amezithibitisha waziwazi kupitia radio ya Crown FM na kudai kwamba Ibraah tayari amekwisha sign katika record label hiyo ya WCB Wasafi. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.